Mamdogo, umeshalima?
Hapana, nilikuwa nalitafuta jembe, ndo kwanza nimelipata.
Na ulitaka kulima wapi?
Ni huku nyuma, maana kuna harufu mbaya inatokeza huku nyuma, lakini pia kuna majani mengi.
Tatizo nakuwa busy sana. Na ndio maana unaona nyumba chafu kiasi hiko. Na kama unavyojua, mama mwenyewe sio mkaaji.
Mbona kama umechanganyikiwa? Uko sawa?
Nipo sawa.
Ah, basi sawa,
Emu lete hilo. Nini? Lete hivi. Lete mara hii mara moja tu lete.
acha mimi nikalime, wewe nenda kapike.
Mamdogo, nisikilize mimi. Na mimi pia nataka nikusaidie. Kwa hiyo wewe kama kupika nenda tukapike, mimi nitafanya. Wala usijali.
Basi sawa, acha mimi nikakuandalie chakula ili ukimaliza kazi upate kula.
Sawa.
Sawa.
Mkono mpenzi kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me again.
Asije akachimba hapa, mambo yakawa mengi. Maana hii issue ishakuwa ngumu. Unajua huyu natakiwa nifanye juu chini nimrudishe kijijini au amfuate dada yake. Maana naona kama anataka kunipanda kichwani.
Baba, mbona kama uko sawa?
Niko sawa mwanangu. Vipi hali yako?
Niko poa, sijui wewe.
Mimi niko salama. Vipi? Mbona kama umechoka choka hivi, hauko sawa? Naona sio kawaida yako, unaumwa?
Hapana baba, mimi niko sawa tu, ila nilikuja kuchukua maji.
Sawa. Basi kama uko sawa nashukuru Mungu. Lakini kabla hujachukua maji, hebu naomba uketi hapa kwanza tuzungumze binti yangu. Unajua binti yangu, hii nyumba ina kumbukumbu mbaya sana na nyingi. Ina kumbukumbu za Semeni, ina kumbukumbu zako. Lakini pia mimi kama baba kuna muda nakaa najilaumu sana. Mambo mengi yaliyotokea juu yako. Unajua umepitia maisha ambayo kuna muda nikikaa yananiumiza. Umepitia maisha magumu, mabaya. Kwa hiyo kuna muda nikikaa Huwa nawaza sana. Naumia kwa nini nilikuacha upitie kipindi ambacho hukustahili kupitia.
Hapana baba, mbona mimi niko sawa tu. Ila nimefurahi kuona umekubali mimi niwe na John. Nilikuwa nasubiri sana hii siku kwa muda mrefu. Kila siku nilikuwa namuomba Mungu akufanye utulie na uweze kutuelewa sisi watoto wako.
Yeah. Nimefanya hivi kwa ajili yako. Lakini pia nimefanya hivi kwa sababu ya mama yako. Lakini binti yangu, utambue jambo moja. Nimefanya haya yote kwa sababu nakupenda sana mwanangu. Sana. Furaha yako ndiyo furaha yangu.
Hata mimi nakupenda pia baba yangu. Hivi dadi, naweza kukuuliza swali?
Uliza tu mwanangu.
Mfano, ikatokea mimi nikatoweka kama mama yangu, unaweza kubaki mwenyewe na kuendelea maisha kama zamani?
I don't know why umeniuliza swali kama hilo. Lakini ukweli ni kwamba wewe ndio furaha yangu iliyobakia. Nikikupoteza tena na wewe, sidhani kama kutakuwa na umuhimu hata mimi kuishi. Unajua, nguzo zote nilizokuwa nazo tayari zimekwisha dondoka. Kwa hiyo sitaki nikupoteze tena wewe. Sina mtu mwingine tena zaidi yako. Sifikirii kukupoteza Sandra wangu. Sifikirii mwanangu. Ni bora nikapotea hata mimi. Na hata ikitokea nimekupoteza wewe, basi hata mimi sitostahili kuishi. Sitaki. Nakupenda sana mwanangu, sana. Kila kitu kwangu kimepotea, umebaki wewe. Wewe ndio furaha yangu Sandra. Na kwa nini umeniuliza swali kama hilo binti yangu?
No. Nilikuuliza nilikuwa nataka nijue jinsi gani unanipenda. Lakini hilo swali halimaanishi chochote pia baba yangu. Nimejua kuwa unanipenda sana.
Nakupenda sana binti yangu. Sana. Sifikirii hata kukupoteza. Sifikirii.
Nakupenda pia baba yangu. Baba, naomba mimi niende jikoni kuchukua maji.
Sawa mama yangu.
Aya baba.
Ah, Mimi nahisi nimemaliza kila kitu, hivyo naweza nikaenda.
Sawa, lakini nimekuandalia chakula mwanangu. Ungekula kwanza afu ndo uende.
Asante, lakini nitakula siku nyingine, kwa sababu kule yenyewe pia wameniandalia chakula na siwezi nikala hapa ikiwa sijatoa taarifa yoyote.
Mbona unaonekana kama hauko sawa? Una mawazo gani?
Nimechoka tu.
Pole sana mwanangu. Siku nyingine usiache nyumba ikawa chafu kiasi hicho. Sawa? Ehe, jembe umeliweka wapi? Ili usipokuwepo siku nyingine nilime tu.
Kuna mahali nimelihifadhi, lakini kama ukilihitaji utaniambia tu mimi. Pia nimeongea na mama, anakuja muda si mrefu, na unaweza ukamwambia hata yeye pia.
Kwani wewe mamako unampata kwenye namba gani? Maana mimi kila ninapomtafuta hapatikani.
Niliongea naye kwa simu ya kuazimisha, maana ameniambia kuwa simu yake imeingia maji.
Ah, basi sawa. Kama atakupigia tena, basi mwambie anipigie. Maana nina wasiwasi sana juu yake.
Basi sawa, ngoja mimi niende.
Haya, mimi nipo.
Umeniitia nini? Unajua umesababisha mpaka nimemwongopea Sandra kwa ajili yako.
Oh, nisamehe sana kukusumbua, lakini kuna mambo ya msingi nilikuwa nahitaji kuzungumza na wewe. Ningeomba unisikilize kwanza.
Ongea na kusikiliza.
Bwana John, najua kuwa unanichukia sana na unajua kuwa nimefanya mambo mengi mabaya, lakini leo hii nimekuja hapa kama mtu tofauti kabisa. Nahitaji kuzungumza mambo ya msingi ambayo yatarejesha furaha yetu ambayo ilipotea. Mara zote nimekuwa mkosefu mbele yako, lakini King unayemuona mbele yako sasa hivi sio yule wa kuhifadhi chuki pamoja na visasi. Nahitaji kuwa rafiki yako tena kama zamani, ambaye tulikuwa tukiishi kwa furaha. Naomba unisamehe sana.
Are you sure? Unachokiongea unamaanisha kweli?
Ndio, namaanisha bro,
Natamani sana kukuamini, lakini moyo wangu bado unaniambia kuwa bado kuna vitu unanificha.
wala hakuna chochote kile ambacho nakuficha. Nimeamua kubadilisha maisha yangu, nimeamua kuishi maisha mapya. Nahitaji kuwa King yule wa zamani, lakini pia nimeanzisha mahusiano mapya John. Nataka kumwoa Winnie, lakini sikuweza kufanya hivi kwanza mpaka pale nilitaka kuhitaji kubadilisha mtazamo wangu na kurudisha mahusiano yangu tena kama zamani tulivyo mimi na wewe, lakini pia kurudisha mahusiano kati yetu mimi na Sandra pia, tukiwa marafiki wenye furaha. Najua kuwa nimewakosea mara nyingi, lakini nahitaji kuwaacha huru na maisha yenu. Nahitaji kuwa King ambaye yule tuliokuwa tukiishi pamoja na kushauriana vitu vya msingi sana. Ulikuwa rafiki bora kwangu. Najuta kwa sababu nimekuwa sababu ya wewe kuipoteza furaha yako. Mara zote nimekuwa mkosefu kwako, lakini leo nimeyatambua makosa yangu John. Naomba Uniwie radhi kwa hilo. Lakini pia kama itakupendeza, nilikuwa naomba uniombe msamaha kwa Sandra, kwa sababu nimemfanya ameishi maisha ya tabu na kutokuwa na furaha kwa ajili yangu. Sitaki kuwa mkosefu tena kwa mara nyingine.
King, kwangu mimi ni sawa. Kama umeamua kubadilika na kuwa yule wa zamani ni sawa kabisa. Moja ya kitu ambacho nilikuwa natamani na kilikuwa kinaniumiza sana ni mimi kumpoteza rafiki na mtu wangu wa karibu, tena kwa matatizo ambayo tungeweza kukaa na kuyazungumza na si kuwa na vita kati yetu. Hata mimi hilo jambo lilikuwa linaniumiza sana King, lakini ile hali tayari umejua kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya kwamba haukuwa uko sahihi. Hichi ambacho umekiamua basi ni sahihi zaidi kuliko kile ambacho ulikuwa unakifanya. Welcome back my brother.
Thank you brother. Najisikia faraja sana kurudisha sehemu ya urafiki wetu, na kuahidi nitakuwa mtu bora tena na kuwa king ambaye nimejifunza kutokana na makosa. Halitolijirudia hili brother. I promise.
Natumai itakuwa hivyo. Naamini wakati huu utakuwa salama na bora zaidi kwako. Mimi naomba nikukimbie bwana, maana naona kidogo muda umenitupa, alafu nina mambo kibao ya kushughulikia.
Ni sawa. Natambua majukumu ni mengi, muda ni mchache.
Sawa.
Uwe na wakati mwema.
Shukrani.
Oh, you look so beautiful. Winnie, will you marry me?
Yes, yes. Niko tayari.